Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena tunaendelea na mlolongo tu wa sala ambazo zinamtaja mama yetu Bikira Maria, tukiwa tunaendelea na sala ya Litania Takatifu ambayo inataja, imebeba sifa na maombi mbalimbali kumwelekea mama yetu Bikira Maria. Tunaingia katika sifa ambazo zinamtaja mama Bikira Maria kama Malkia. Mama Bikira Maria yeye anapewa sifa ya umarikia. Katika ulimwengu wetu wa leo, jinsi tunavyojua, ukisikia malkia nini kinakuja haraka kwenye kichwa chako? Ukisikia malkia maana yake unajua mke wa mfalme. Kwamba huyo ni mke wa mfalme. Sasa Mama Maria, Yosefu alikuwa mfalme au ulikuwaje? Lakini anapewa cheo tu hicho kutokana na hadhi ya mwanawe. Katika historia tunao watu ambao waliongoza mamalikia, waliongoza malkia fulani aliongoza, mnawafahamu malkia mbalimbali ambao waliongoza nchi kwa niaba ya watoto wao. Unakuta mtoto bado hajawa na uwezo kukaa katika kiti cha ufalme, basi mama anaongoza wakati baba labda amefariki au vipi. Kwa hiyo mama anaongoza kwa niaba. Lakini kwa upande wa mama Bikira Maria ni tofauti. Yeye alipewa heshima hiyo huko mbinguni na Mungu Baba Mwenyezi kuwa malkia wetu, mwombezi wetu. Mwanawe ni mfalme, wote tunajua Yesu Kristo ni mfalme, na sherehe yake yote tunaifanya ile sherehe ya kufunga mwaka wa kanisa ni Yesu Kristo mfalme, na mama yake pia ni malkia. Anapewa sifa ya kuwa malkia wa mababu, malkia wa manabii. Manabii tunawajua wajumbe wa Mungu hao. Mababu wanaotajwa hapo ni wakina Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Manabii mnawajua kina Yeremia, kina Isaya, Amosi na wengine wote, Eliya. Malkia wa mitume, mitume mnawajua, mitume wa Yesu wale walikuwa 12, na baada ya Yuda kufa akamteua mtume mwingine ambaye aliitwa Matia. Yeye huyo ndio malkia wao. Lakini malkia wa waungama, malkia wa mabikira, maana yake watawa wote hao wa kike na wote wanaoshika nadhiri ya useja na kadhalika, huyo ndio malkia wao, mwombezi wao. Lakini malkia wa watakatifu wote waliokuwa mbinguni, malkia aliyeumbwa, aliyezaliwa pasipo dhambi ya asili, lakini malkia aliyopalizwa mbinguni, ni malkia wa amani, ni malkia wa Rozari Takatifu, ni malkia wa familia. Tumkimbilie malkia. Malkia daima anakimbiliwa, malkia daima anaheshimiwa, malkia daima anapendwa kwa sababu ya uzuri wake, lakini kwa sababu ana uwezo wa kusaidia. Malkia ana uwezo wa kumwambia mfalme watu fulani wafanyiwe hivi, wafanyiwe zuri au wafanyiwe baya. Katika ulimwengu wetu mnajua, malkia ni mkubwa, baada ya mfalme pengine anafuata yeye. Kutoka kuna mawaziri wakuu, kuna wanani nani, majemedali, lakini malkia akimkoroga mfalme wengine wote mbona mtaipata? Patakuwa patashika hapo, utakuwa mtiti. Kwa hiyo tumkimbilie malkia wetu huyu, malkia mpole, malkia mwenye furaha, malkia mwenye upendo. Asante sana ndugu yangu ambaye umefuatana nami tangu mwanzo wa sala hii ya Litania Takatifu ya Loreto. Ni sala ndefu, ni wazi, bila shaka utakuwa umechoka, lakini utakuwa na furaha kwa sababu umeweza kujifunza mambo mengi ambayo hukuwa unayajua hapo awali, na hayo mambo basi uyashike, hayo mambo uyaishi, hayo mambo yakusaidie kuishi vyema katika imani yako. Nikuombe kama hujasubscribe basi tufanyie hivyo, subscribe. Toa maoni yako kwa wingi kwamba mapendekezo yako kipindi chetu kiweje. Toa maoni na sisi tutayaona na tutayafanyia kazi. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu Mwenyezi akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tukutane kipindi kijacho.
Quiet night, morning star.